Watanzania wa Dar es Salaam zaidi ya asilimia 80 wanafikiri kukamilika kwa miradi ya mwendokasi kutaokoa sana thamani ya fedha, uchumi, lakini itawafanya Watanzania wanaoishi jiji la Dar es Salaam kwa zaidi ya asilimia 80 kutumia mwendokasi iwapo tutaboresha utolewaji wa huduma na kila jambo likienda vizuri. Na katibu mkuu anafahamu, lilikuwa linanipa tabu sana kuona watu hawahudumiwi vizuri. Wale waliopewa mamlaka ya kusimamia eneo hili hawasimamii vizuri. Lakini tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko aliyofanya na majembe aliyotuletea. Kwa kweli ni wachapakazi. Tunaamini kwa rekodi walizokuwa nazo watatusaidia. Na kila mmoja atajishusha kwa wananchi, kwa sababu ishu kubwa hapa ni namna unavyojishusha kuwahudumia Watanzania. Ndio ishu kubwa, wala hamna jambo lingine. Wakati mwingine unaona basi inakatiza, haiwachukui wananchi kwa sababu tu kwamba walitengewa muda fulani, lazima uwe sehemu fulani. Wanashindwa hata kujiongeza. Watu hawahudumii vizuri, watu wanagongwa. Kulikuwa na wananchi mpaka wanapigwa makofi. Ukilalamika mule ndani kwenye basi unapigwa makofi. Yaani vitu vingine ambavyo ukiviangalia havileti afya kwa serikali yetu. Tunaona kuna uhitaji wa mabasi 170, tulikwisha fanya maamuzi. Hapo awali tuliletewa bili ya kununua mabasi, gharama ilikuwa kubwa sana kwa sababu basi moja liliwekewa gharama kununuliwa karibu dola 500,000. Haiwezekani tununue basi kwa dola 500,000. Wananchi wangetuelewa vipi? Mimi nikasema hapana, hili jambo haliwezekani. Karibu yani unanunua behewa ya treni. Na ndio sababu tumechelewa kidogo, lakini wathibitishie tayari tumekushaweka utaratibu, na utaratibu huo ambao tunakwenda nao sasa hivi ni utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatumia private sector. Serikali tuiachie private sector iendeshe mabasi haya. Na huu ndio msingi ambao rais wetu anautaka tufanye. Kwa hiyo tunaenda kuokoa hii zaidi ya bilioni 300 nadhani. Hela nyingi sana ambayo tungeitumia kununua mabasi. Alafu wale ambao tunawakabidhi wasimamie au UDART, serikali ina percent yake na kuna wengine wana percent yao mule private sector yao, lakini hawafanyi chochote. Kwa hiyo ni kama vile tunawapa mtaji lakini hakuna wanachokifanya. Huduma utolewaji ni mbovu. Wakati tunafikiri leo mwenyekiti tulete huduma ya mwendokasi Dodoma, Arusha, Mwanza, kwenye majiji yote, lazima tuanze kuboresha yale tulionayo kwanza. Kwa hiyo niwathibitishie kamati na niwaondoe hofu. Hatuwezi kukubali hata kidogo tufeli. Na hii niwathibitishie wabunge wa Dar es Salaam. Ukiachana na njia tuliyokuwa nayo mwanzo, tunaita ni phase ya pili, sio? Ya kwenda Mbagala, Temeke, wapi, everywhere. Na tumekwisha iomba mamlaka iridhie. Tunakwenda kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Septemba mpaka Oktoba tumepata mabasi ya kutosha kuendesha njia zote, kwa kuwashirikisha wadau private sector, lakini kwa serikali yenyewe kujiongeza kuhakikisha kwamba mabasi yamepatikana na utolewaji wa huduma umeboreshwa ili Watanzania wa Dar es Salaam waweze kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo tutaweka vizuri eneo hili, na mimi na wenzangu tunasimamia kwa karibu. Nimekwisha waambia watu wa DART walipokuja kunipitisha kwenye mfumo tunaokwenda nao, ifikapo mwezi Oktoba wakishindwa kuhakikisha kwamba wamempata mkandarasi atakwenda kuhudumia njia hii private sector, wakishindwa kuhakikisha mabasi hayo yamepatikana, waniletee barua za kujiuzuru. Nimekwisha waambia. Tumekwisha kubaliana, wala hakuna mjadala. Ifikapo mwezi Oktoba wakishindwa kuhakikisha kwamba watu wa Dar es Salaam wanahudumiwa vizuri, walete barua za kujiuzuru. Basi, kwa sababu hatuwezi kwenda business as usual. Watu wanataka huduma, huduma hazitolewi. Watu wanatoa huduma wanavyotaka wao. Mtu anaweza akaamua tu, anaamua kusimamisha. Kesho naamua nasimamisha mabasi. Mtu anaweza akaamua tu. Kwa hiyo ili tuweze kuwajibika, tukiwaleta private sector, hawezi kutokea mtu ambaye anaendesha, anajua anahitaji kulipa kodi, anahitaji kuwajibika na serikali, akasimamisha huduma au akatoa huduma mbovu. Atahakikisha anatoa huduma mzuri ili watu waweze kuhudumiwa. Na ninakuthibitishie mwenyekiti, kama tukileta mabasi ya kutosha kama tunavyokusudia, ninakwambia mwenyekiti na kamati hii naifahamisha, watu wa Dar es Salaam watapaki mabasi, magari yao, watatumia mwendo kasi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hili mwenyekiti tutakwenda kulifanyia kazi.